Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe lingependa kutoa taarifa ya matukio mawili ambayo yametokea kwa siku ya jana kama ifuatavyo. Tukio la kwanza limetokea huko ndani ya Ziwa Rukwa katika wilaya ya Songwe, upande wa mkoa wa Songwe huo, kwamba jana mwezi wa 11 majira ya saa 6 mchana katika eneo la kata ya Some, eneo kijiji cha Some ni kata ya Gua, ni wilaya ya Songwe, ndani ya Ziwa Rukwa upande wa mkoa wa Songwe, boti moja ndogo ambayo ilikuwa imebeba watu wanne na ilikuwa inafanya shughuli za utafiti wa gesi ilipigwa wimbi ikawa imezama. Abiria watatu waliweza kuogelea na kufika nchi kavu na kuokoka, lakini abiria mmoja yeye alishindwa kuogelea, alizama na akawa amefariki. Huyu aliyefariki anaitwa Kibabu Ali Musa, yeye ana umri wa miaka 34, ni fundi mitambo wa kampuni moja ya utafiti inaitwa DGP International Company. Watu wengine kama nilivyosema waliweza kujiokoa na kuogelea, lakini baadaye mwili huu wa marehemu ndio uliopolewa kutoka kwenye maji na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya shughuli zingine za mazishi. Chanzo cha tukio hilo ni kubadilika kwa hali ya hewa ndani ya ziwa na kusababisha kuwa na mawimbi makubwa, na hivyo kile chombo kilishindwa kuhimili. Tukio la pili ni tukio la ajali ya gari ambalo limesababisha vifo vya watu wawili pamoja na majeruhi zaidi ya 10 katika wilaya ya Ileje. Kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 majira ya usiku saa 2:15 katika barabara inayotoka eneo la Ndola Ibaba, wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe, gari namba SU 38133 aina ya Diana mali ya shirika la umeme TANESCO wilaya ya Ileje ilikuwa limebeba wafanyakazi ambao walikuwa wanatoka kwenye shughuli za kusambaza mtandao wa umeme huko zaidi ya 18. Likiwa linarudi liliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo vya watu wawili. Na kwa kweli katika ukaguzi wa eneo la ajali, chanzo cha ajali kinaonekana ni kuongezeka kwa mwendo kasi baada ya ilipokuwa linashuka kutokana na jiografia ya eneo lenyewe kula mteremko na lenye kona kali. Kwa hiyo likamshinda dereva, likawa limetumbukia kwenye mto na kusababisha vifo vya watu hao wawili na majeruhi zaidi ya 11. Na watu 11 ambao wamelazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Ileje, lakini watu wengine watano wenyewe walitibiwa na kuruhusiwa. Waliofariki kwenye ajali.